Kwa mtu anaweza akawa amekaa kwenye Kristo muda mrefu lakini hana imani. Anatembea na Yesu, anafunga, lakini hana imani. Na nilikuonyesha vitu kadha wa kadha unapofika katika viwango kama hivi. Na jambo moja hapo nikakuonyesha kitakachoanza kuonyesha kwamba una imani, utakapopita kwenye magumu huwa unapata hofu sana, huwa unaogopa. Hiyo ni ishara huna imani. Leo tuende kiwango cha pili. Kiwango cha pili kinachoanza kuonyesha viwango katika viwango. Mtu ambaye ana imani kidogo au inaitwa imani chache. Imani huwa inapimika. Imani huwa inapimika. Kwa mtu anaweza akawa na imani, lakini imani yake ni chache, na hiyo imani haiwezi kuletea matokeo. Kwa sababu Biblia inasema mtu ambaye at least imani yake iwe kama punje ya haradali, ndio hiyo imani inayoanza kutengeneza matokeo. Ina maana imani pungufu ya punje ya haradali, kuna matokeo hautayaona. At least imani yako isogee kwenye kitu ambacho kinaitwa punje kadogo kama punje ya haradali, ndipo utakapoanza kuona kuna matokeo yanaanza kutokea. Lakini below that, chini ya punje ya haradali kuna vitu hautaviona. Hebu nisome kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19. Kwa hiyo japokuwa imani yako inawezekana si ndogo, na nitakuonyesha utakapoanza kujipima, uanze kujua kwamba imani yangu imefikia kwenye punje hata haradali, au imani yangu bado ndogo kabisa. Na kama bado ndogo kabisa, nini nifanye ili imani yangu ianze kukua? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma hapo kitabu kile cha Yakobo sura ya 2, anzia mstari wa 19.
Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 9, mstari wa 19, maneno ya Mungu yanasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, Watenda vyema.
watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Mwana, ina maana unayeamini sio peke yako, hata mashetani na wao wanaamini. Kwa hiyo kuna kiwango cha shetani ambacho anamwamini Mungu na hata anatetemeka, na kuna kiwango cha sisi ambacho tunamwamini Mungu kinafananishwa na kiwango ambacho cha mashetani. Lakini ili imani yetu izidi imani ya mashetani, lazima itoke kwenye uchache, lazima itoke kwenye udogo, ianze kuonekana katika ukubwa wake. Wewe kusema kwamba unamwamini Mungu, hata shetani anamwamini. Biblia inasema tena inaenda bado hadi anatetemeka. Sasa swali la kujiuliza, kama shetani anaamini hadi anatetemeka, ina maana mimi kama mtu wa Mungu ninayemwamini, inatakiwa imani yangu izidi kiwango cha mashetani, ili ile imani sasa ianze kuletea matokeo. Lakini ile kusema tunamwamini Mungu, hata shetani anamwamini na anaogopa na anatetemeka. Kwa mimi ninatakiwa niende mbali kidogo kutoka kwenye imani ambayo mashetani wanaamini nao na wanatetemeka. Imani yangu inatakiwa izidi yao.
Amina.
Kwa sababu kitendo cha kutembea imani moja na mashetani, shetani atatuwini. Lakini sisi tunapoenda zaidi, imani ya shetani itabaki ndogo, ya kwetu itakuwa kubwa. Ndipo tutakapoanza kuona matokeo. Tutakuonyesha mbele kidogo kidogo. Ili kusema mimi namwamini Mungu, that is not enough. Lazima itoke kwenye kiwango hicho, ianze kukua kidogo, ianze kukua kidogo, ianze kukua kidogo, ndipo uanze kuona kuna matokeo. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 4. Hebu nisome kidogo. Kuna kitu mtumishi wa Mungu anaonyesha. Habakuki 2:4. Habakuki, kwa nini imani yako ni muhimu? Kwa sababu hiyo imani kama isipozidi hapo, kuna vitu havitatokea. Hebu nisome Habakuki 2:4.
Kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wa 4, maneno ya Mungu yanasema, tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Umeona maneno? Ina maana mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kumbe mtu anatakiwa kuishi kutokana na kiwango fulani cha imani. Wewe maisha yako kuna standard ya imani na kuanza kuonekana, ndipo inabadilisha maisha yako. Lakini imani hiyo isipoonekana inafananishwa na mashetani. Sema mtu anaanza kuishi, mtu anaanza kubadilisha maisha yake. Kumbe naweza nikapata imani ikabadilisha familia yangu, ikabadilisha watoto wangu, ikabadilisha uchumi wangu, ikabadilisha elimu yangu, ikabadilisha huduma yangu. Kumbe imani inapoanza kukua kabisa, mtu anaanza kuishi kutokea katika hiyo imani, sio kutoka katika hela alionayo, sio kutoka katika miradi alionayo, sio kutoka katika elimu alionayo. Kumbe kuna imani inapoanza kuonekana, inaanza kutengeneza aina ya maisha ya mtu. Nasema maisha yako yatatengenezwa na imani mpya. Nasema uchumi wako utatengenezwa na imani mpya. Nasema watoto wako watatengenezwa na imani mpya. Nasema shughuli zako zitatengenezwa na imani mpya. Hautabaki pale pale kwa jina la Yesu. Imani inapoonekana, kuna standard mpya inazaliwa. Imani inapoonekana, kuna biashara mpya inaonekana. Imani inapoonekana, kuna vita mpya inaanza kuonekana kwa mtu katika jina la Yesu.
Amen.
Imani mpya, standard mpya. Asema mwenye haki wangu anatoka kwenye imani ambayo mashetani wanaamini, yeye anaanza kuwa na imani nyingine. Anatoka kwenye standard ya imani ambayo mashetani wanayo, yeye anaanza kuingia katika level nyingine. Kuna mtu atatoka mahali asema mimi sio sawa na mashetani, mimi sio sawa kama na wale wanaoamini, imani yangu ni zidi wao. Watumishi wa Mungu, mnaelewa hapa?
Amen.
Hiyo inaitwa imani chache. Tuanze mfano wa kwanza, kitabu kile cha wa Mathayo. Mathayo sura ya 16 mstari wa 8. Mathayo 16 mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe kidogo kidogo hapa, ili utakapoanza kufanya assignment yako unaanza kujua kumbe imani yangu hapa chache, nini cha kufanya? Kwa sababu ukibakia kwenye imani chache utalinganishwa na mashetani. Utaomba kwa brother, imani yako na sisi tunalingana. Utasema uchumi wangu usogeze mashetani, wewe huwezi kusogea, imani yako na mimi tunalingana. Utasema toka akatokaje wakati imani yangu na wewe tunalingana? Zinalingana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sisi ya kwetu lazima iende zaidi.
Amen.
Hebu some hapo Mathayo 16:8.
Maneno ya Mungu yanasema, naye Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wenye imani chache?
Yanasema, Ndiyo. Bwana maneno. Imani chache. Imani ya kwako inaweza ikapimwa, ikaonekana chache, ikaonekana kidogo, ikaonekana nyingi, ikaonekana hakuna kabisa. Nitakuonyesha mbele. Anasema enyi wenye imani chache. Kama kitabu mojawapo ya mtu mwenye imani chache, mabishano, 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 unataka ligi, mabishano, kwa nini hiki, kwa nini hiki, kwa nini hiki? Huyo ni mtu mwenye imani chache. Ishara mojawapo itakayoanza kukuonyesha imani yako ni chache, mabishano, mabishano kwenye ndoa, mabishano kwenye biashara, mabishano, mabishano, mabishano. Mtu ambaye mwenye imani kubwa katika kitu kimojawapo ambacho hakitaonekana katika kinywa chake, mabishano, mabishano, makelele, makelele. Akakuta mabishano, mabishano, akamwambia brother, hii ni ishara imani yako chache, imani yako kidogo. Ndio maana mabishano kazi. Maana mtu ambaye anajua imani yake ni kubwa, why are you murmuring with other people? Kukaa kubishana bishana, kufight fight? Kwa sababu wewe viwango vyako na kutembea tofauti na wao, hawawezi kukuelewa. Utamlazimisha, mbona huyu aelewe, hawezi kukuelewa. Mbona huyu aelewe, hawezi kuelewa, kwa sababu kiwango ambacho unasema na yeye anasema ni viwango viwili tofauti. Kwa hiyo unaweza kusema mke wangu nielewaje, mume wangu nielewaje, kazini nielewaje, uso wangu nielewaje, kwa sababu ya different faith, imani zetu ziko tofauti. Tunaona wakaanza kubishana. Yesu akatokea akasema, ninyi mnabishana nini? Akasema, Bwana, tumesahau mikate.
Angalia tuambia, hivi nyinyi hamkuona kipindi kile nilipokuwa na mikate mitano walikuwa watu 5,000, tukapata tena mikate wakala watu 7,000. Inasema mambo yote ninyi hamyakumbuki. Imani kidogo tu, makelele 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 makelele, hiyo ni ishara imani chache. Yesu wetu asifiwe sana.
Amen.
Sema Yesu, siku ya leo, imani yangu ninaitoa kwenye uchache, inaenda kwenye ukubwa zaidi, kwenye imani inayotengeneza matokeo kwenye maisha yangu, matokeo ya siku kwa siku, ya wiki kwa wiki, ya mwezi kwa mwezi, ya mwaka kwa mwaka, mpaka Kristo atakaporudi, maisha yangu yatashuka, uchumi wangu utashuka kwa jina la Yesu.
Yesu, siku ya leo, imani yangu ninaitoa kwenye uchache, inaenda kwenye ukubwa zaidi, kwenye imani inayotengeneza matokeo kwenye maisha yangu, matokeo ya wiki kwa mwezi kwa ya mwaka kwa mwaka, mpaka Kristo atakaporudi, maisha yangu yatashuka, uchumi wangu kwa jina la Yesu, imani yangu itengenezea standard ya maisha kwa jina la Yesu.
Imani yangu itanitengenezea standard mpya ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Nakataa kushuka, nakataa kufilisika, nakataa aibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, imani yangu
Imani yangu inuka tena, hapo sipo. Imani yangu inuka tena, uchumi wangu. Imani yangu inuka tena,
kwa jina la Yesu.
Ulisemesha imani yako. Ndio Daudi anasema, ee nafsi yangu muhimidi Bwana. Anayezungumza na nafsi yake isikie, iseme isikie. Unaiambia this is not your level. Nenda katika viwango vipya. Level yako sio hii, uchumi wako sio hii, kiwango chako sio hii, ipo viwango vyako. Toka hapa.
Amen.
Unaisemesha, unatoka kwenye uchache, imani inaanza kuonekana, imani inaanza kuonekana, inaanza kutengeneza standard ya maisha, inaanza kutengeneza standard ya maisha. Wewe ukizungumza lugha hii watu hawakuelewi. Kwa sababu gani? Kiwango chako kingine. Unapoteza muda kule. Hawa watu hawaelewi. Wanakuelewaje? Kwa sababu wana imani yao na yako tofauti. Una kila siku hawezi kuja kukuelewa mpaka ifike sehemu leo yako na leo zao zitakapoanza kutembea laini moja, ndipo mtazungumza lugha moja. Lakini kama kila mtu ana imani yake, hawezi kuelewana. Nitakuonyesha mbele. Imani yako inapokuanza inakuwa ndogo, nini cha kufanya? Kitabu kile cha Mathayo sura 17, twende kidogo pale kabla sijaanza kukupa mambo kadha wa kadha. Mathayo 17 anzia mstari wa 14 pale. Mathayo 17 anzia ule mstari wa 14 mpaka 20.
Kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14, maneno ya Mungu yanasema, nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana wangu, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Ndio.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Bwana maneno hayo, eh?
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa hiyo.
Endelea mbele pale.
Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Wakamwendea, Wakasema, mbona sisi hatukuweza? Yesu akaomba, tumeomba, mbona mazingira hayabadiliki?
Amen.
Kama kufunga tumefunga, mbona vitu vibadiliki? Akawaambia pale.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Unaona maneno hayo? Kumbe imani inapopungua, imani inapokuwa chache, kuna mapepo huwa hayarespondi hata maombi yako.
Amina.
Imani yako inapokuwa chache, imani yako inapokuwa kidogo, kuna vitu vimekaa unaviombea miaka na miaka havibadiliki. Uchumi wako uko vile vile, maisha yako yako pale pale, elimu yako iko pale pale, vitu vyako vile vile. Kilichopungua sio maombi, kilichopungua ni imani. Neno la Mungu anasema wanafunzi wake Wakamwombea kwa jina la Yesu pepo toka, kwa jina la Yesu pepo toka. Hebu akaja Petro, akaja Yohana, akaja Tomaso, akaja kwa jina la Yesu pepo toka, kwa jina la Yesu pepo toka. Pepo iko pale pale, pepo iko pale pale, pepo iko pale pale, pepo iko pale pale, jasho linatoka, pepo haitoki. Wakachoka. Yule baba akasema, mwalimu, nimeleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako, sio kwamba hawajamwombea, wamemwombea, wamemwombea sana. Yesu anasema mleteni. Alipoomba ndani ya dakika 2 pepo imefunguka. Wanafunzi wakashtuka, wakamwambia mwalimu, sisi mbona tumeomba, kwa nini pepo hili halijatoka? Afu angalia mwalimu anachoambia, anasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Msikize kitu hapa. Imani inapoanza kufanya kazi, hebu endelea kidogo pale, kuna kitu kwa sababu ya upungufu wa imani. Endelea pale.
Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
Ndiyo, cha punje ya haradali. Ina maana kiwango kidogo cha imani kinaanzia kwenye punje la damu.
Amina,
Hao watu waliomba, ina maana walimwamini Yesu, lakini imani yao haikufika kwenye punje ya haradali. Lakini imani inapofika sehemu hata kwenye kiwango cha punje la haradali, nini kinatokea?
mtauambia mlima huu, ondoka uende kule, nao utaondoka.
Mtauambia mlima huu na utaondoka. Unisikize nikwambie kitu. Imani huwa inaonekana. Unaweza ukaomba, lakini imani yako iko chini, vitu havisogei. Unapoliombea jambo moja muda mrefu, umeliombea muda mrefu, halijabadilika. Nisikize nikwambie kitu. Increase your faith. Assignment moja wapo unapoona nimeombea uchumi wangu ubadilike, nimeombea mke wangu ubadilike, nimeombea mume wangu ubadilike, nimeombea watoto wangu ubadilike, nimeomba, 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 vitu viko vile vile. Don't continue in prayer. Pata muda wa kuanza kuongeza imani.
Amina.
Pata muda wa kuanza kufanya maombi ya kuongeza imani kidogo. Sio kuombea tatizo ya kuanza kuomba imani, sababu imani itakapoanza kuongezeka, itakapofikia level ya punje ya haradali, utasema pepo toka, itatoka. Utasema uchumi kuanzia leo, fedha isikome kwenye akaunti yangu. My brother and my sister hapa mnaosikiliza, kuanzia Januari mpaka Desemba, siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mpaka Kristo atakaporudi, hela haitakatika kwa jina la Yesu.
Amen.
Utashangaa akaunti ile ile ulikuwa unaweka pesa, unashangaa ukiweka tarehe 1 mshahara unaingia tarehe 21, tarehe 5 hela hamna. Utashangaa siku kwa siku mzigo ukati, unachukua mzigo ukati, unachukua mzigo ukati, hela na hela zinakutana. Kwa sababu gani? Hautembei kwenye kiwango cha mshahara hela, unatembea kwenye kiwango cha imani.
Amina.
Mzigo ukati. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya inasema, nami nitawapa mali na hazina za gizani zisizoisha. Mali isiyokata, mali isiyoisha. Nasema utakuwa wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utafikia viongozi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utafika hapo kwa jina la Yesu. Nasema utafika hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utafika hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Imani inapokuwa ndogo, chache, haijafikia kwenye kiwango cha punje la damu, haitakuletea matokeo. Utaombea vitu, vitu vinakuangalia vile vile. Utaombea vitu, vitu vinakuangalia vile vile. Utaombea vitu vinakuangalia vile vile. Utaweka sumu ya panya, panya waishi kila siku wanazunguka. Unatoa sumu, unafanya na panya wanakuangalia. Kwa sababu hao wanaona sumu, kuna imani itazungumza na wataiachia nyumba yako kwa jina la Yesu. Leo Bwana anasema tutaiambia milima na milima itaondoka. Tutasemesha panya, panya itaondoka. Tutasemesha kazi na kazi itakuta. Tutasemesha biashara, biashara itakuja. Tutasemesha vitu na vitakuja kwenye maisha yetu. Tutasemesha watoto na watatusikiliza katika jina la Yesu. Vitu vitaanza kutokea kwa sababu imani imefikia kiwango cha punje la ndani.
Amen.
Unaanza kufanya mazoezi kwamba nimezungumza ni jambo lililotokea, imani yangu imefika punje la ndani. Unaanza kujikoki tena, unaanza kujikoki tena, unaanza kujikoki tena, unaenda unasema tena neno, unasema tena neno. Ni mazoezi unafanya. Umesema neno kitu kimetokea, usiendelee tena, unaanza kuleta imani tena, unaanza kutafuta imani tena, unarudi
Amen.
Wewe utaenda kwa jina la Yesu. Nasema utapiga hatua kwa jina la Yesu.
Amen.
Unafanya kitu kiona kimedunda, no, siendelee tena. Pesa imani ianze kufika katika punje ya ndani. Katika punje ya ndani.
Amina.
Jambo la kwanza, unapotaka kutoka imani, itoke katika punje ya ndani, nini cha kufanya? Tena kidogo kidogo, wewe lazima usogee mtumishi wa Mungu.
Amina.
Imani imefika hapa hapa, tunakutaka usitaki unaenda.
Amen.
Ili kama birika la uzuri, nimesema ilipotibuliwa maji, malaika aliposhuka alipotibuliwa maji yote aliingia alipona. Ukiingia wewe, maisha yako yatabaki vile vile katika jina la Yesu.
Amen.
Kila siku alfajiri, jioni naombea. Wewe hautabaki pale.
Amina.
Ukibaki hapo umeamua. Kwa maombi hayo unaomba na sadaka zako za kiagano unazotoa, hautabaki pale. Hautabaki hapo. Jambo la kwanza, unapotaka kuanza kukuza imani yako itoke hapo. Jambo la kwanza, anza kumwona Mungu ni mkuu kuliko tatizo lako. Mathayo 16 mstari wa 8. Unapotaka kuanza, ianze kumanifest, ianze kuonekana. Anza kuona tatizo lako ni dogo kuliko Mungu uliyembeba. Kuna mtu nilikuwa nasikiza ushuhuda wake, alikuwa amehukumiwa kifo, kunyongwa hadi kufa. Kuna mauaji yalitokeaga huko, akawa ile kesi imemwangukia yeye, mahakama ikatoa hukumu, huyu bwana anatakiwa kunyongwa mpaka kufa. Yule bwana katika kitu ambacho alipokuwa gerezani, kitu cha kwanza alichokuwa nacho anakifanya gerezani, aliona Mungu ni mkubwa kuliko kifo, akaanza kusukuma kwa jamaa, anafunga mpaka wenzake wanamwambia ukikufa blaza, akasema no, ninaona Mungu wangu ni mkubwa kuliko kifo. Ninaona Mungu wangu mkubwa kuliko hakimu alitoa hii hukumu. Ninaona Mungu wangu mkubwa kuliko jaji aliyehukumu mimi kunyongwa mpaka kufa. Unajua kunyongwa ukashangaa usifi. Ile inasema unanyongwa mpaka unakufa. Yaani unanyongwa ukashangaa haujakata roho unarudishwa tena mpaka kufa. Hii ndio akili, ndio unapoamriwa ile hukumu. Ile sema tu unanyongwa, inasema unanyongwa hadi kufa. Kama ikikatika unarudishwa tena mpaka ufe. Alafu mwanaume aliposikia hiyo hukumu akaanza kupiga dua, kupiga dua, kupiga dua, kupiga dua. Anamuona Mungu mkubwa kuliko kifo. Ghafla ndugu zake siku moja wakasema no, tukate rufaa. Wakakata rufaa. Kata rufaa. Review kesi yake ikaanza kufanyika. Wakaanza kufanya review. Jaji akapitia. Akasema jamaa, mbona kama alihukumiwa kimakosa? Huyu anatakiwa kuwa huru. Jamaa akatoka huru. Lakini hukumu iliandika anatakiwa kunyongwa mpaka kufa. Nisikize bro. Kama kifo ukikiogopa kuliko Mungu, imani yako bado chache. Kama deni la milioni 10 kila siku linakunyima usingizi, imani yako chache. Lazima ifike sehemu unaliambia tatizo lako, mimi hapa sio kwangu mwisho, kuna mahali ninaenda. Unaliambia linasikia. Watumishi mnanielewa hapa?
Amen.
Unaliambia linasikia kwamba mimi hapa huwa siferiji, mimi hapa huwa sisaidi, mimi hapa huwa sishiaki hapa, mimi hapa hela yangu haipungui. Wewe umepungua, umetokea wapi? Mzigo huu ni pole pole, unaliambia linasikia. Hilo deni limetokea wapi? Mimi sina deni. Unaliambia tatizo lako, mimi una Mungu wako. Kwa kadiri unavyoliambia, Mungu anapata nguvu. Mungu anapata nguvu. Mungu anapata nguvu. Mungu anapata nguvu. Mathayo 16 mstari wa 8 inasemaje? Hao jamaa walipoona wana mikate, wakaanza kulalamikiana. Hatuna mikate, hatuna mikate, hatuna mikate, hatuna mikate, hatuna mikate. Sasa kama na wewe wageni wakifika wengi nyumbani kwako, unaanza kwanza nitawalisha nini? Nitawalisha nini? Nitawalisha nini?
Nyama nusu kilo mchuzi lita 2. Au unawalisha nini, unalisha nini? Watakula, watalala na wataenda.
Amen.
Hamna kuogopa. Wanalalamika mikate hatuna. Yesu akasema hivi nini? Mnalalamika nini mikate? Hamjaona mambo mnayofanya? Wakikugusa chumvi hamna, wanakuwa mkali. Hiyo ni ishara imani yako moja ndogo. Unajua gunia la mkaa siku mbili imeisha, umechechamaa. Unapika vipikaje? Hiyo imani ndogo. Unapopungukiwa, ukiona unakuwa mkali, hiyo ni ishara imani yako ndogo. Tafute mchawi. Hiyo ni kipimo, unaweza kujipima mdogo mdogo, mwanangu wangu, unajipima. Unajipima, unajipima. Mchele kula kula kikipungua, unashangaa bado ndani yako na amani. Unaanza kukua wewe. Hamjanielewa? Nasema kikipungua, lakini ndani yako bado una ujasiri, ujue imani yako inaanza kukomaa.
Amen.
Eti umepungukiwa unakuwa mkali, uso umekuvimba kama hiyo imani ndogo. Vitu vitaweza kupima mdogo mdogo. Hapa imani yako ndogo. Mimi zamani nilikuwa nikipungukiwa hela, nakaa ndani kama mgonjwa. Mungu akaniambia wewe twende. Hatuendi hivyo. Sasa hivi hata mimi nikipungukiwa wala nikiwa nacho huwezi kujua. Lakini wewe furaha yako inaamuliwa eti ukiwa na hela. Huo ni utoto. Tunajua sasa kuna mtu kwenye nyumba akiwa na hela, unajua huyu jamaa ana hela. Yaani akachangamka changamka, akachangamka changamka wote. Lakini siku akiwa na hela, wasema kae nyumbani na mama yenu. Mama mkali ashikiki. Hiyo ni ishara imani yako ni chache. Jambo la pili, katuombe kidogo. Unapotaka kuongeza imani yako itoke kwenye uchache iende kwenye ukubwa, nini cha kufanya? Pata muda wa kuomba na kufunga mara kwa mara, ikiwezekana kwa kunena kwa lugha. Kitabu cha Mathayo sura 17 mstari 21, anzia 20 pale. Mathayo 17 20 21. Pata muda. Unapoanza kuona kuna tatizo liko mbele yako, usiende kupambana nalo, kwa sababu mpaka limekuwa tatizo na maana limezidi imani yako. Pata muda kwanza wa kuomba, wa kuomba, wa kuomba na kunena kwa lugha mpaka imani yako ianze kupata nguvu.
Amina.
Hapo ndipo anze kulikabili tatizo. Soma pale. 20 inasemaje?
Mathayo 17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio.
Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka.
Ndio.
Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ndio.
Lakini namna hii,
Lakini namna hii, namna gani ya imani hiyo ya kusababisha mlima huo kutoka inapatikanaje?
Amen, haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Haitoki ila kwa kusali au kwa kufunga na kuomba.
Amina.
Unapoona imani yako imepungua, kuna jambo liko mbele yako, kila ukitaka kukabiliana nalo unaogopa. Bro, usiende kwenye hilo jambo. Pata muda kwanza wa kujifua. Pata muda wa kujifua. Hata kama ni jambo ambalo tukufanya saa 5 asubuhi, umeamka saa 1, ndani yako unajisikia hofu kwenda kazini, unajisikia kwenda hofu kwenye biashara, unajisikia hofu kwenye safari, usije ukaenda. Pata muda, jipike kwanza ndani, hata saa moja. Jifue, jifue, jifue. Hata kama unaenda kwenye mitihani, unaona unaanza kupata hofu, usitoe mguu wako. Bora uchelewe hata dakika 10, lakini umeingia una ujasiri. Unajifua, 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 unajifua. The moment ukitokea, imani inaanza kuonekana. Watu wengi hapa, kwa sababu umeitwa sehemu kwenye interview, umeitwa sehemu kwenye biashara, umeitwa sehemu kwenye kikao, ndani yako unajisikia una mashaka mashaka, na wewe unatoka jumla. Angalia vitu vingi, watu wengi walipata uharibifu kwenye hayo mazingira. Ndio maana kabla hujatoka, pata hata dakika 15 20, ipike kwanza, ifue kwanza kwenye dua, piga dua. Nimesema aina hii Haitokei ila kwa kufunga na kuomba. Kumbe kuna aina ya matokeo, aina ya imani inayoleta matokeo ya kuondoa milima huwa inapatikana mtu ambaye amejifunza mara kwa mara kwa mifungo na kuomba. Inafanya kazi gani? Sio kuondoa matatizo, inapata energy ya kujenga imani. Ile imani inapojengeka, milima inaanza kuondoka.
Amina.
Lakini sisi tunafanya prayer point zetu ya fasting ni kuondoa milima. Milima inaondolewa na maombi, inaanza kuondolewa kwanza imani inapokuwa na nguvu. Ndio Yesu alichosema, mtu akiwa na imani punje ya dada ataiambia. Kwa mifungo na kuomba inajenga imani. Imani ikijengeka, kinywa kinasema, milima inaondoka. Ndio maana wanafunzi wa Yesu waliomba, lakini pepo alikutoka. Hii inaanza kutufundisha kumbe maombi tu peke yake huwa hayaondoi vitu, lakini maombi yanabaka kwa imani. Imani ikipata energy, kinywa kikisema, matokeo yanatokea. Hebu nisomee kwa Nyakati wa Kwanza sura 4 mstari wa 10. Nataka tutindue kidogo. Kuna imani za watu zitajengeka kupitia maombi haya, na kuna vitu vitatokea. Sema amen.
Amina.
Kuna mambo umepambana nayo muda mrefu. Soma pale inasemaje?
Nyakati wa Kwanza 4:10. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe unganilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Akamlingana Mungu Ndio. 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 Ndio.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba.
Umeona mwanaume alikuwa na huzuni kwenye maisha yake. Alikuwa na maisha magumu kwenye maisha yake. Angalia kitu alichofanya. Akamlingana Mungu kwa maombi. Akamwambia Mungu, ninajua ukuu wako. Huzuni haitakuwa kwenye maisha yangu.
Amina.
Huzuni haitakuwa kwenye maisha yangu. Ninajua upako ulionao. Ninajua nguvu zako Mungu. Haya sio maisha yangu. Alipoanza kujua uwezo wa Mungu, ndio maana Biblia inasema akamwambia, lao kama ungenibariki. Ina maana alijua kwanza ndani yake ukuu wa Mungu. Alipojua kwanza ukuu wa Mungu, alipoingia kuomba, Biblia inasema Mungu akaondoa huzuni yake. Mungu akambariki kweli kweli. Mungu akampa heshima. Kuna mtu Mungu atamuomba leo. Atamwambia Mungu, ninajua uwezo wako. Kama ulimsaidia Yabesi na ukambariki kweli kweli, na ukamzidisha kweli kweli, na ukaongeza uzi yake, uzi yangu itaongezeka, kiwanja changu kitaongezeka, mshahara wangu utaongezeka, biashara yangu itaongezeka, sitaishia hapa, shule yangu itaongezeka, huduma yangu itaongezeka. Bwana uliyemsaidia Yabesi, vitu vyake vitaongezeka na vya kwangu vitaongezeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Haya ni maombi yako. Ambia kama Bwana uliyemsaidia Yabesi, unaweza ukanisaidia na mimi. Unaweza ukanivusha na mimi. Utaongeza uhusiano, utaongeza uchumi wangu, utaongeza kuku wangu, utaongeza nyumba zangu, utaongeza mashamba yangu. Biblia inasema na Bwana akambariki. Inawezekana uko hapa ndani yako na huzuni. Inawezekana uko hapa ndani yako na mali kwa Mungu unapitia. Mwambie Mungu, kama ulimsaidia Yabesi aliyekuamini na Mungu kamtanua. Jioni ya leo nimekuamini. Rapa shataka. Jioni ya leo nimekuamini kwamba sitaishia hapa. Kwamba sitaishia hapa.
Amen.
Lakaba shatori pasheteli kapa. Ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Inua mkono wako juu mbele za Bwana.
Sema ee Yesu, ninakushukuru.
Ee Yesu, ninakushukuru.
Nimejua maisha yangu yatabadilika kwa imani inayofanya kazi ndani yangu.
Nimejua maisha yangu yatabadilika kwa imani inayofanya kazi ndani yangu.
Jioni ya leo ninaomba Bwana, na nimejua ukuu
Jioni ya leo ninaomba Bwana, na nimejua
Wako kuliko matatizo yangu, kuliko shida zangu, kuliko mahali napopitia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ukuu wako kuliko matatizo yangu, kuliko shida zangu, kuliko mahali napopitia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kama Yabesi alivyokuomba wewe Bwana, ukamzidisha, ukamwongeza.
Kama Yabesi alivyokuomba wewe Bwana ukamzidisha, ukamwongeza.
Jioni ya leo ninakuomba Bwana, ongeza hosi yangu, ongeza mipaka yangu, ongeza kipato changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninakuomba Bwana, ongeza hosi yangu, ongeza mipaka yangu, ongeza kipato changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imani yangu imekuamini wewe, moyo wangu umekuangalia wewe, kwamba maisha yangu hayataishi hapa, hayataishi hapa.
Imani yangu inakuamini wewe, moyo wangu umekuangalia wewe, kwamba maisha yangu hayataishia hapa, hayataishia hapa.
Nimekuamini Bwana, nimekuamini Bwana, nimekuamini Bwana, nimekuamini Bwana.
Nimekuamini Bwana, nimekuamini Bwana, nimekuamini Bwana.
Rikapaposhata lakaposete, mwambie Bwana, nimekuamini. Hosi yangu inaweza kaongezeka, kipato changu inaweza kaongezeka, nyumba yangu inaweza kaongezeka, watoto wangu wanaweza kasoma. Nimekuamini Bwana. Rakapapashetelikopo lakaposhetelikapa. Roho ya kulalamika haitakuwa sehemu yangu tena, roho ya kulalamika haitakuwa sehemu yangu tena. Nimekuamini Bwana. Ripapa santo, nimekuamini hii biashara itatanuka. Nimekuamini nitapata mke mzuri, nitapata mume mzuri, nitapata watoto wazuri, nitapata kazi nzuri. Nimekuamini. Ripapaposete rikaposata rikasanta rikopoposhata rakapapa. Nimekuamini hii biashara inaweza ikainuka, inaweza ikastawi. Nimekuamini Bwana. Ripapa santo, maisha yangu hapa sio mwisho. Nimekuamini hema linatanuka na tunaongezeka kwa spidi. Rakapapashata likaposeke, mwambie Bwana, tanua hozi yangu, ongeza mipaka yangu, ongeza kipato changu. Mwambie Bwana, jioni yako na Bwana, mlingane Mungu tu Mungu. Rikashata rakapo rakaposete rikapapapa roposete.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nimekuamini mahali hapa sio kwangu, kwenye uchache siko kwangu, kwenye magonjwa mimi sikai hapo, kwenye madeni mimi sikai hapo. Baba, nimekuamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba Baba unanizidisha, ya kwamba Ebeneza unaniongeza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nani kasema umasikini ni vazi langu? Nani kasema magonjwa ni vazi langu? Baba, ninakuamini, uzima ninachukua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yawe, ninakuamini, mipaka inaongezeka, ile michoro walionichorea, alama walizoweka, wakasema huu ni mwisho. Baba, ninakuamini, ona ninavuka, ona ninaongezeka, ona ninazidishwa, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, katika jina la Yesu Kristo. Uko mavumbini tunatoka, uko kwenye majivu tunaondoka, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale majina waliotuita wala sio yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mimi sio omba omba, mimi sio mgonjwa. Huo mnyororo wa magonjwa uliokuwa umekaa hapo ukazuia kuongezeka, Yawe ninakuamini Baba, unatuongeza Baba, unatuongeza. Hakuna cha kutuzuia tena, hakuna cha kuturudisha nyuma tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbingu inaangalia maisha yangu, mbingu inaangalia watoto wangu. Wewe Baba mtakatifu wa amani, kwa mikate ile mitano ile saba Baba, wakala watu 4,000 na wale samaki 5 Baba, watu 5,000 walikula. Ninaamini, ninaamini, ninaamini unaniongeza, ninaamini unanizidisha, ninaamini, ninaamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imani yangu imeongezeka, imani yangu imezidi, misuli yangu imeongezeka. Sichukui tena moja, sichukui ile 11 Baba, ninachukua makumi elfu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikolomosa taliamosika, imosa taliamosika, ikolomosa taliakamosika. Yawe, ninakuamini. Tumbo langu Kubeba uchache. Uzao wangu ni mbarikiwa, wanamiliki malango ya adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale penye ukiwa Baba wanapajenga majina yao, Tanzania inataja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nekeremosa taliamosika.
Rakapapa shantolikapa likaposetelikapo rapapashetelikapapa rokoposhetelikapa. Ozi yako inaongezwa, mipaka yako inatanuliwa. Mtu mmoja mwamini Mungu jioni ya leo. Kuna mtu amwamini Mungu jioni ya leo. Amwamini Mungu, hiyo sio hatua yako. Kuna mahali unaenda kama Yabezi, kuna mahali unaenda kuheshimishwa kama Yabezi. Rikapapashetelikapa. Hatutamaliza kinyonge. Mungu anatutanua mipaka yetu. Rikaposhatalakapa likashetelikopopo lakapapasetelikopo rikapaposatarakapa likaposhetelikapa. Omba, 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 omba. Yabezi akaomba akamwambia Bwana, huzuni sio sehemu yangu, mshahara mdogo sio sehemu yangu, biashara ndogo sio sehemu yangu, hema dogo sio sehemu yangu. Rakapapapashete likaposhetelikapa lakapapapapa. Kuna mtu angenielewa angeomba kama Yabezi hapa. Kuna mtu angenielewa angesukuma kama Yabezi hapa. Rikapapashete. Imani inahitaji kusikia, imani inahitaji kusikilizwa. Rikopoposhete, kile ambacho unakisemesha kwenye imani yako kinapata nguvu. Repapapapa, iambie tu hapa si pangu. Likasanto, Bwana atanizidisha, Bwana ataniongeza. Likashatalakapa likaposhetelipa ripoposhetelikapa rakapashata. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
Sikalabosika rimosa taliakamosika yekeremosa taliakamosika. Ninavuka na uzao wangu, ninavuka na ndugu zangu, ninavuka na familia yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatutabaki hapo hapo, hatutabaki pale pale. Vile vifungo vilivyokuwa vimetushikilia leo vimeondoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mipaka imeongezeka, mipaka imeongezeka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Limosa taliakamasika. Macho yangu yamekuangalia wewe, macho yangu yanakutizama wewe Yawe. Imani yangu nimeinua kwako Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe uliye baba wa yatima, wewe uliye mume wa wajane, wewe Baba upo, Mungu wa sala upo. Ninakuamini Yawe, nitapakata, nitazaa, nitanyonyesha, nitaolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Limosa taliamosika ikolomosika liakamosaka yekeremosa talamosika limosa taliamosika. Miamba inapasuka katika jina la Yesu Kristo, milima inang'oka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilichonizuia sikioni tena, kila kilichonikwamisha sikioni tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rikoramosita lamosika.
Sema ee Yesu, jambo lolote lile lililoweka huzuni ndani yangu siku ya leo nimevuka kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, jambo lolote lile lililoweka huzuni ndani yangu siku ya leo nimevuka Kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lile lililonikosesha usingizi siku ya leo nimevuka kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lile lililonikosesha usingizi siku ya leo nimevuka Kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lile nalotamani kulipata siku ya leo nimelipokea kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lile nalotamani kulipata siku ya leo nimelipokea Kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lile ninalotamani kulichukua siku ya leo nimelichukua kwa jina la Yesu.
Jambo lolote lile ninalotamani kulichukua siku ya leo nimelichukua Kwa jina la Yesu.
Mungu mwaminifu, nimepiga muhuri, muhuri wa damu ya Yesu, muhuri wa damu ya Yesu.
Mungu mwaminifu, nimepiga muhuri, muhuri wa damu ya Yesu, Muhuri wa damu ya Yesu.
Yeyote yale niliyoyatamani nimeyachukua, kama Yabezi alivyotamani akayachukua, na mimi siku ya leo nimeyachukua kwa jina la Yesu.
Yoyote yale niliyoyatamani nimeyachukua kama Yabezi alivyotamani akayachukua, na mimi siku ya leo nimeyachukua Kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu nikuombee. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa kunitendea.
Asante kwa kututendea kila mmoja mmoja mahali hapa. Kila mmoja mmoja Mungu umempa heshima yake na hatua yake. Aibu haitakuwa sehemu yetu Mungu. Mungu mwenye njia nyingi za kumuinua mtu, mwenye njia nyingi za kumheshimisha mtu, imetokea kwetu siku ya leo. Tarehe ya leo imewekwa alama katika madhabahu ya mbinguni kwamba sisi hatuna imani kidogo, tuna imani ya kuleta matokeo kwa jina la Yesu. Tuna imani ya kuleta ushindi kwa jina la Yesu. Tuna imani ya kutengeneza mambo makubwa katika dunia hii. Hatutajidharau tena, hatutajiona wanyonge tena, hatutajiona wachache tena. Tunainuka kwa upya,